Kuadhimisha siku hii ya leo, lazima tujitathmini mara mbili mbili kwamba nini tunapaswa kukifanya kuhakikisha tuweze kusonga mbele. Kupitia hadhara hii, naomba kutoa maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, hakikisha kwamba tuangalie kama kuna changamoto ya kisheria yoyote ama ya kikanuni inayokwamisha wafanyabiashara wakashindwa kushiriki vizuri katika upande wa ushindani. Hakikisha kwamba wasilisha maeneo yote ya kisheria ambayo huenda yana changamoto kwa wafanyabiashara. Lakini eneo la pili ni swala zima, mkurugenzi wa FCC ambao unajua unafanya kazi kubwa sana. Jambo kubwa ni kwamba hakikisha kwamba unaimarisha mifumo ya kibiashara ya kusaidisha biashara nchini mwetu, na hasa nakumbuka hivi karibuni tumepitisha sheria yetu ya FCC kuifanya marejeo. Katika upande huo ni kwamba kuna kitu kinaitwa meja, ambao tunaamini kwamba wawekezaji wakubwa na makampuni makubwa yanaweza kaungana, lengo kubwa ni kuongeza tija katika nchi yetu. Eneo hilo ukiwa mtendaji mkuu wa taasisi hii na bodi yetu ya FCC, hakikisheni kwamba michakato yote ya mapitio ya mergers ama maunganiko ya makampuni mnaifanya kwa haraka, kwa lengo kubwa ni kwamba vijana wetu wa Kitanzania waweze kupata ajira. Kama nilivyofahamu leo sasa hivi vijana wengi wanaomaliza vyuo vikuu wastani sasa hivi 67,000 kwa mwaka. Serikali haiwezi kuajiri watu hao wote. Absorption capacity lazima iwe katika upande wa private sector. Katika eneo hilo lazima FCC tutengeneze mazingira ya haraka yale makampuni ambayo yanataka kuongeza uzalishaji, na hasa katika miunganiko ya makampuni hayo, endeleeni kwa haraka. Lengo kubwa ni kwamba tuweze kuhakikisha uwekezaji tunauchagiza. Lakini halikadhalika wafanya biashara, kama nilivyosema awali, ya kwamba nchi yetu leo hii imepata fursa katika masoko haya, soko la Afrika Mashariki, soko la SADC na soko huru la Afrika. Lengo kubwa ni kwamba eneo hili tujichagize vizuri kuhakikisha tunachangamkia eneo hili katika upande wa biashara. Na sio hilo tu, na yale masoko ya nje kama AGOA na mengine. Hakikisheni wafanya biashara tupate fursa hilo. Lengo kubwa ni kwamba tukuze uchumi wa nchi yetu. Rasilimali tulizokuwa nazo, tuna kila sababu GDP yetu iweze kuongezeka kutoka bilioni 80 ya sasa, tuna kila sababu kuweza kuiongeza mara baada ya mchakato huu mzuri wa wafanyabiashara wakihakikisha tunatumia hizi fursa vizuri ambazo ziko katika nchini mwetu. Lakini vile naomba niwatake wataalamu wetu wa wizara na FCC, hakikisheni kwamba kongamano hili linaloendelea hapa, yale yote yatakayojadiliwa ambayo yanataka mchakato wa kiwizara, naomba niyapate ndani ya wiki 14, ndani ya siku 14. Maana yake ni wiki mbili. Kwamba leo mjadala utapoendelea, huenda kuna maoni yoyote ambayo serikali inataka ifanye kazi, niagize ni kwamba wataalamu wa wizara na FCC hakikisheni kwamba maoni yote yanayotoka katika mjadala huu niweze kuyapata ndani ya siku 14. Imani yangu kubwa mkutano huu utaweza kuleta fursa kubwa mbalimbali, kwanza za uelewa wa mambo mbalimbali ya kisheria na kanuni yanayohusu masuala ya ushindani, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaungana na wenzetu duniani katika kuadhimisha sherehe kama hizi ambazo ni muhimu sana kama Watanzania kuwa pamoja na wenzetu.
FCC ina jukumu la kuhakikisha kuwa soko linaendelea kubaki shindani ili walaji waweze kunufaika na uwepo wa ushindani katika soko na hivyo kushajiisha ukuaji endelevu na jumuishi wa uchumi wa taifa letu. Katika kutekeleza hilo, FCC imebeba pia jukumu la kuratibu maadhimisho ya Siku ya Ushindani Duniani ambayo ni kumbukumbu ya uundwaji wa kanuni za Umoja wa Mataifa za kudhibiti vitendo vinavyofifisha ushindani, kwa lugha ya wenzetu Multilateral Principles to Combat Restrictive Trade Practices, kanuni ambazo zimetumiwa na Shirika la Umoja wa Mataifa la Biashara na Maendeleo, yani UNCTAD, katika kuanzisha sheria za ushindani duniani. Maadhimisho haya kilele chake kila mwaka huwa ni Disemba 5. Kwa mwaka huu maadhimisho haya yanajikita katika kujibu swali la kauli mbiu kwamba ni kwa namna gani sera na sheria za ushindani zinaweza kutumika katika kupunguza kukosekana kwa usawa katika uchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sera na sheria za ushindani kote duniani hulenga zaidi katika kushughulikia kukosekana kwa usawa katika uchumi, ambapo sheria hizi huweka misingi inayohakikisha kuwa washindani wote wanapata fursa sawa za kushindana, kuuza bidhaa na kutoa huduma katika soko bila uwepo wa vikwazo vinavyoweza kuwatatiza washindani kuingia au kutoka katika soko na kuathiri fursa ya walaji sokoni kuchagua bidhaa na huduma shindani na zinazokidhi mahitaji na matarajio yao kwa namna mbalimbali. Kwa hizi ndio kiini cha maadhimisho haya. Mada na mjadala ambayo itajikita katika kuzungumzia mchango wa sera za ushindani katika kupunguza kukosekana kwa usawa katika uchumi. FCC kwa kupunguza uwepo wa tofauti za usawa katika maeneo yaliyoainishwa, imejizatiti katika kuboresha ufanisi wa utendaji wake ili iweze kushughulikia vyema misingi ya ushindani katika soko inayolenga kuimarisha ushiriki na usawa wa fursa za ushindani kibiashara katika soko la Tanzania bara.
Maendeleo ya kiuchumi kwa nchi yoyote tunajua yanahitaji soko lenye ushindani wa haki na wazi ili kuhakikisha kwamba rasilimali zinatumika ipasavyo, hivyo kupelekea huduma bora kupatikana kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa uelewa wangu, kupitia sera ya ushindani tunatambua na tunazingatia kuwa ushindani ni kiungo maalum katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Hivyo kunapokuwa na ushindani wa haki na wazi, tunahamasisha uvumbuzi, tunarahisisha uzalishaji na kuleta bidhaa na huduma bora, huku ikipelekea kupungua kwa bei ya bidhaa kwa manufaa ya walaji ambao ni wananchi wote wa Tanzania. Hata hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ikiwa hakuna udhibiti wa usimamizi thabiti katika soko, baadhi ya makampuni makubwa yanaweza kujipatia udhibiti wa soko isivyo halali. Kwani Mheshimiwa mgeni rasmi, udhibiti wa soko peke yake sio kosa. Kosa liko kwenye njia ambazo ulitumia kujipatia udhibiti huo na mbinu zipi ambazo unatumia kwenye kuhakikisha unauhodhi udhibiti huo. Kwa hiyo mambo yanayozingatiwa kuangalia uhalali wa udhibiti wako ni pamoja na jinsi ulivyojipatia udhibiti huo, namna unavyotumia katika mambo yasiyo na manufaa kwa mlaji kama kudhibiti bei na kuzuia biashara ndogo ndogo kuingia sokoni na kushindana. Hii inasababisha kupungua kwa ubora wa bidhaa na huduma, huku bei zikiongezeka na kuwa mzigo kwa walaji. Lakini pale ambapo ushindani ukiwa mkubwa na unaodhibitiwa na kusimamiwa, basi manufaa yake yataonekana kwenye bei za bidhaa pamoja na huduma bora zinazomnufaisha mlaji. Hivyo basi, wanakongamano wenzangu, ninawasihi kusikiliza kwa makini mada na mijadala mbalimbali vitakavyozungumzwa katika kongamano hili, kwa sababu wengi wetu hatuna uelewa wa kina juu ya suala zima la ushindani, yaani sera na sheria ya ushindani.
Haya ni maadhimisho ya kwanza ya Siku ya Ushindani Duniani tangu marekebisho ya sheria ya ushindani nchini yalipofanyika. Naomba kutumia fursa hii kupitia kwako kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wenzako kwa kufanikishwa kupitishwa kwa marekebisho haya na kuwa sheria, jambo ambalo litatuwezesha kufanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi. Napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru wakuu vya elimu ya juu wa vyuo vya elimu ya juu waliowaruhusu wanafunzi wao kujumuika nasi katika maadhimisho ya wiki ya ushindani mpaka siku ya leo ya kilele. Tunaamini mafunzo haya yatachangia katika kuhakikisha kuwa siku za usoni taifa letu linakuwa na wataalamu wazuri wa masuala ya ushindani kwa manufaa ya maendeleo ya kiuchumi ya taifa letu.